Asalamu alaykum. Awali ya yote naona kiongozi wangu atakuwa amenifilisi maneno, lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa katika jambo zito kama hili ambalo linahusisha misitu. Na nasema misitu ni uhai. Na siku zote kwenye misitu ndiko simba anakopatikana, ndivyo sivyo? Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, basi ni jambo jema sana. Sisi kama Simba leo tumekuja kudumisha kule ambako simba ndiko anakoishi. Kwa hiyo simba anakoishi ni kwenye miti, basi leo tumepanda miti. Kwa hilo peke yake niwashukuru sana watu wa TFS kwa kuliona hili na kutushirikisha sisi ambao tuna asili ya kukaa porini, ambako ndio kwenye kupandwa miti. Lakini kwenye miti vile vile ndio mambo yote yanakopatikana, ndivyo? Hali ya hewa nzuri, kama hakuna miti ya kutosha ni tatizo. Kama hakuna miti ya kutosha uwezekano kupata maji hakuna. Lakini unapopatikana maji ndio vitu vyote na viumbe vingine vinapatikana humo. Vyura pia watapatikana humo. Japokuwa simba akinguruma basi na wale vyura pia wananyamaza. Lakini sehemu ya misitu. Mimi niwapongeze sana kwenye hilo. Niwaahidi kwamba tuko pamoja. Mimi kama kiongozi wa technical bench wa Simba nimefurahia jambo hili. Naamini kabisa nitakuja kuangalia mti wangu nilioupanda pale. Mkija hapa nitakuwa nakumbusha, jamani, na mti wangu nimepanda hapa. Lakini yote kwa yote tuwashukuru kwamba jambo hili liwe endelevu na liendelee, na watu wengine waone kwamba ni jambo jema. Kama miti ni uhai, basi na uhai uko kwetu sisi na viumbe vingine ambavyo viko hai. Niwashukuru sana watu wa TFS, Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Asalamu alaykum.